Hiyo imeendelea kuonyesha kuwa tatizo la uzito uliozidi na kukithiri, yaani kidonda tumbo, limekuwa likiongezeka mwaka hadi mwaka. Mathalan, wanawake walio katika umri wa uzazi, tatizo hilo limeongezeka kutoka asilimia 29.7 mwaka 2014 hadi asilimia 31.7 mwaka 2018.
Lishe si jambo la mzaha katika sustainable nation yoyote ambayo inajali future ya watu wake, katika kuandaa innovators na katika kuandaa discoverers ambao wanaweza wakaleta mabadiliko chanya katika masuala ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe hoja. Leteni kama serikali, mimi kama mwenyekiti wa kamati tuko tayari kuhakikisha maafisa lishe kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata wanapata vitendea kazi, wanapata finance, waweze kutoa elimu katika ngazi ya chini kwa lengo la kuweza kuisaidia serikali na taifa ili kusudi tuweze kuondokana na tatizo kubwa ambalo taifa letu wanalo.
Mkutano huu wa 10 mwaka huu una kauli mbiu yake na inasema kuchagiza mchango zaidi wa wadau wa kisekta ili kudumisha matokeo bora ya hali ya lishe nchini Tanzania. Kauli mbiu hii inatukumbusha umuhimu wa ushirikiano wa kisekta mbalimbali, kama ambavyo nimeagiza tupate washiriki wengi wa kutosha. Mkutano utengeneze maazimio, lakini kila mmoja abebe kwa lengo la kukabiliana na utapiamlo pamoja na changamoto nyingine za ukosefu wa lishe bora. Na tutafute sababu za msingi za utapiamlo. Tukiziona hizi tuzishughulikie kikamilifu. Afua zinazozingatia lishe zinaweza kushughulikiwa sababu za msingi zinazopelekea utapiamlo kama vile umaskini, uhaba wa chakula, vizungumzwe. Ili sasa twende tukasimamie haya, kuyaondoa kwenye maeneo tutakofanyia kazi. Tanzania bila udumavu inawezekana, na kwa hiyo kila mmoja aichukue hii kama kauli mbiu ambayo anatakiwa kukimbia nayo mbio katika kuhakikisha kwamba jambo hili